Mtazamaji wa TBC Online na mtazamaji wa Safari Channel, baada ya kutembelea eneo la maji katika mto Wami ambao ni utalii wa majini, na tumeweza kushuhudia mambo mengi katika utalii wa majini. Tumeweza kushuhudia boko, tumeweza kushuhudia mamba, lakini pia tumeweza kushuhudia ndege ambao wanazunguka eneo la maji ama bahari katika eneo la hifadhi hii ya Saadani. Eneo ambalo tumetembelea ni eneo la Porokanya, ambapo katika eneo hilo tumeweza kutumia usafiri wa boti. Lakini sasa tunaenda sasa kutembelea eneo lingine la nchi kavu, ambapo katika eneo hili la nchi kavu tutaenda kushuhudia wanyama mbalimbali katika eneo la nchi kavu. Na tunatarajia kuwaona wanyama wapi basi? Nipo na mtaalamu hapa ambaye atajitambulisha kwa majina yake, aweze kutuambia ni kitu gani tutarajie katika eneo la nchi kavu, ambapo tutaenda kuanza safari yetu, na tayari magari yetu yako tayari kwa ajili ya kwenda kuanza safari ya kwenda katika hifadhi yetu hii ya Saadani ambayo ina wanyama mbalimbali ama vivutio mbalimbali vya kuvutia kwa ajili ya wewe mtazamaji. Jina langu ni Emmanuel Samuel, ongozana nami. Karibu ndugu yangu, jitambulishe kwa majina ili watazamaji wetu waweze kukufahamu kwa majina.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Musa Job Makumbo, ni mwongoza watalii hapa Saadani. Karibuni sana niweze kuwakaribisha pia katika utalii wa nchi kavu, na utalii huu tunatumia magari kwa ajili ya kufanya game drive, au kwa lugha rahisi tunatumia gari yetu katika kuzunguka. Matarajio makubwa katika utalii huu ni kukutana na wanyama mbalimbali, lakini pia kuona mazingira ya kuvutia ndani ya hifadhi, vile vile ndege, wadudu. Kwa upande wa wanyama niwahakikishie mtaenjoy sana. Hapa tuna tembo, hapa tuna simba, hapa tuna nyati, tuna twiga, pundamilia, tuna aina za swala mbalimbali kama vile kuro, kongoni, tuna tohe, lakini pia bila kusahau aina mbalimbali za nyani kwa maana ya primate fish. Utamuona nyani mwenyewe, utamuona tumbili, utamuona kima, bila kusahau mbega. Karibuni sana tuongozane. Usafiri wetu ni huu ambao tutakwenda kuutumia. Natumai kila mmoja ataona mnyama vizuri, manake hauwezi ukabanana, gari ni za wazi, utaenjoy, utapata hewa safi huko mbugani. Karibuni sana.
Ndugu Musa, pengine katika baada ya kutembelea hifadhi ya maji ama baada ya kufanya utalii wa majini, tulikuwa na hofu kubwa juu ya wanyama waliopo kwenye maji, hasa boko. Ni mnyama gani ambaye sisi pengine anaweza, yani tuseme ndo anayeogopesha sana katika nchi kavu?
Nashukuru sana kwa wanyama upande wa nchi kavu. Mnyama ambaye anaogopesha na kutia hofu zaidi watalii ni nyati. Huyu mnyama ni hatari sana, lakini sina maana kwamba tutakapokuwa tunafanya utalii huu basi atatuzuru. Tunachofanya sisi watu wa utalii, tuna skills ya kutosha juu ya hawa wanyama, ni namna gani au kivipi tuweze kupishana nao na hata kuwaona bila wao kutudhuru au kuwasumbua wao wenyewe. Lakini pia ni watoe hofu, wengi wetu huwa tunajaa hofu pindi tunapokutana na simba. Simba ni mnyama wa kawaida sana kama ilivyo wanyama wengine, unaweza kukutana naye karibu na asitufanye chochote kile. Angalia mfumo wa magari yetu yalivyo, ni magari ya wazi na tunatumia zaidi magari haya na hatujawahi kupata athari yoyote inayotokana na wanyamapori. Kwa hiyo ni magari mazuri na hawa wanyama na wao wanakuwa na timing, mnapokutana nao hawezi tu wakakurukia from nowhere kama haujawasumbua au kuwabuguzi wao wenyewe.
Asante sana kwa utambulisho huo ndugu Musa. Basi tuanze safari yetu ya kuelekea mbugani. Sijui tutaanzia eneo gani?
Eneo la kuanzia tutaanzia eneo la bwawa la Halima. Ni maarufu sana kwa kuona pundamilia, kuona twiga, kuona pia tembo na hali kadhalika nyati. Lakini pia tutamwona simba. Karibuni sana.
Asante mpenzi mtazamaji, mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kiongozi.
Ya tayari.
Yes, the big five. Huyu amewekwa kwenye big five ni kwa sababu zifuatazo. Moja ni mnyama mwenye hasira kali. Hawa jamaa wanashirikiana mbaya mno. Kwenye kundi la nyati, arrangement yao madume yote huwa yanazunguka grupu, majike na watoto wanakuwa katikati kwa ajili ya usalama. Huyu aliwekwa kwa sababu ya ukubwa wake. Kipindi cha zamani watu wengi walikuwa wanaingia porini kuwinda, lazima nimpate nyati, kwamba nyama ya kutosha. Na waliwindwa kwa asilimia kubwa, wengi wana profit value, wana uthamani, ndio maana wengi walikuwa fanya wamewekwa kwenye hunting. Ukimuinda tembo tunajua zile ndovu zake, si ndio? Ukimuinda nyati unapata nyama. Sijui ukimuinda huyu faru pembe zake zile. Simba na chui, wafalme wa zamani walikuwa wanaamini ngozi kwamba ikiwa kwenye falme yake pale, falme anakuwa uko imara kama ilivyo simba.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.
Ngoja mchukue kwanza.
Kwa sababu kasimama tu huyo twiga.
Tayari. Tayari.
Sasa yule pale.
Ah, huyo tumemuona vizuri.
Huyo nimempata.
Amna nika sharubu wako hapa.
Anakuja barabarani. Namuona huyo barabarani. Mbele hapo.
Muone huyo.
Anataka kurudi.
Tulia tulia.
Huyo anarudi.
Wamemwona nao.
Anarudi.
Tulieni jamani.
Anarudi nyuma.
Nishamuona.
Tayari nimempata.
Nishamuona.
Nimempata. Nimempata.
Huyo wangu kapotea.
Yule pale.
Wamemwona. Jana wakimbie bwana.
Wana time tu.
Anakuja barabarani.
Sharubu wako. Twende vinji hapa.
Huyo.
Ngoja ngoja ngoja.
Hamuoni jamani.
Huyu hapa jamani.
Tulia.
Si huyu hapa.
Sasa. Ah, kweli tumeona simba, twendeni sasa, tunaogopa.
Bibi tulia tulia.
Si bibi unaogopa nini?
Nitulie, mimi nakaa hapa chini sasa.
Yaani wewe uko na guide professional unaogopa nini?
Wewe tulia, mimi ndo nayejua mazingira ya wanyama hao.
Hmm?
Ushamuona?
Eh? Watu binadamu mnaenda hospitali huko mnapasuliwa na madaktari. Mnaamini kwa sababu si
Alafu uko dirishani. Alafu mko dirishani. Haya bwana.
Mbona hanyanyuki pale?
Okay.
Wazee wanaogopa, vijana tuogope.
Kama unawahi wahi mwanangu.
Isha kamera sio.
Kwani hatuoni yule, mbona hatuangalie?
Amepozi kasimamisha la mkia.
Analenga.
Analinga.
Mpenzi mtazamaji, utakipata fursa ukatembelea hifadhi ya taifa ya Saadani, ama kweli hautakosa kitu cha kufanya, hautakosa kitu cha kusimulia utakapokuwa umerudi nyumbani. Naam, unaweza ukaona viboko wakiwa wanapumzika.
Jua tunarudi.
Twende twende.
Mimi ninachotaka likizo yako umeandika kuanza.
Mtazamaji wa TBC Online, ni hitimisho la safari yetu katika eneo ambalo tumefikia panaitwa Bandas. Eneo ambalo tumepokelewa vizuri, tumepata sehemu ya kulala vizuri kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za hifadhini humu. Lakini kwa niaba ya crew nzima ya TBC Online, tunakushukuru sana ndugu yetu ambaye umeweza kututembeza katika maeneo mbalimbali ya hifadhi hii. Hakika tumeenjoy. Lakini pengine una la kuambia Watanzania ambao bado hawajatembelea katika hifadhi hii ya Saadani?
Okay, asante sana. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo adhimu kabisa. Ametuwezesha kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofikia tamati. Ni pia niweze kuwapongeza nyie watalii wangu ambao nimekuwa na nyie kwa muda wote, ni wakarimu. Tumeshirikiana kuanzia mwanzo mpaka sasa tunafikia hitimisho. Niwapongeze pia kwa kuona wanyama wengi ambao Mungu kaweza kutuonyesha, mfano kama simba, mfano kama tembo, na hata utalii wa majini siwezi kuelezea maana ni wa kifani. Lakini pili nitoe wito kwa Watanzania wote ambao mnanitazama hivi sasa, niwakaribishe sana hifadhi ya taifa ya Saadani. Karibuni tuweze kutembelea maajabu ya Mwenyezi Mungu kuweka mbuga na bahari eneo moja. Yaani kuna nyika lakini pia kuna fukwe za bahari ya Hindi. Wanyamapori wanaweza wakafika katika fukwe, wanyamapori wanafika kabisa kwenye maeneo ya maji chumvi, lakini pia njoo uone mto Wami ukimwaga maji baharini, na hakika hautajutia safari yako. Karibu sana Mtanzania, njoo tu enjoy kwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo mimi sina la ziada. Ni kushukuru kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru wale wote ambao wameweza kutuwezesha safari hii ya kuja hapa Saadani kukuchimbulia hazina ya Tanzania ilipo katika eneo hili la Saadani. Na kuambia hutajuta kufika katika eneo hili. Mimi ni Emmanuel Samuel, endelea kutazama TBC Online kwa habari mbalimbali za kijamii, burudani na michezo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.